Unatazama Uvira News TV. Asante.
Msemaji wa Wazalendo, leo hii katika mji wa Uvira kumeweza kuonekana hali ya usalama mdogo ambayo imeweka mashaka kwa raia. Unaweza ukatufasiria hali ikoje? Imeanza tokea jana usiku, milio ya risasi ikisikika, na asubuhi ya kuamkia leo pia risasi nyingi zimepigwa. Unaweza ukatupatia picha gani kuhusiana na hali halisi ya mambo?
Kwanza kwa jana usiku mida ya saa 3:30 kumetokea hali ya sitofahamu Pakasenga, wakati wazalendo wamekutanana na mama mmoja akiwa uchi katika upango wa jirani ambaye wamemuita katika terme zetu za asili mwangaji. Alikuwa akiwanga na alishikwa. Watu wakaja wengi wakataka kumpiga mawe, na kwa kutaka proteger ule mama ama kumtoa katika ile hali ambayo watu walitaka kumuua, ilafali wazalendo walipiga risasi kama ngapi, na jinsi unavyojua mji unavyolindwa, kila mwanajeshi mahali alikuwa naye akafyatua risasi. Hiyo ndiyo hali ya jana usiku. Na wakati tumeamka leo mida ya saa 2 wazalendo tumeona gari mbili za aina ya basi ambazo zimeingia Pamlongwe, zimeonekana na zikashikwa na wazalendo, ambako humo ndani mlikuwa watu 66 ambao walitokea Burundi. Wanasema kwamba wanakuja kumzika kanali na mke wake hapa Kongo ambaye amefia Ituri katika ndege iliyopata ajali. Na kwa hayo watu hao ma identite zao hazikukuwa nzuri, wakati watu hawakuelewa ilafali wawaulize waliingia namna gani, na wakati wameingia sababu wamekuja kuzika afisa wa kijeshi. Lakini secteur opérationnel ya Sokola de haikukuwa informe, hata region militaire haikukuwa informe, na kwetu kwa wazalendo hatukukuwa tunajua, na watu hao wakakamatiwa ni wasispe. Wamoja wakasema waweke jela, wengine wakasema hapana, ilafali wale watu wawarudishe wa Burundi. Wakati walikuwa wanawarudisha mida ya saa 3, katokea risasi kufyatuka ambayo imefyaturiwa na mtu ambaye hatangu sasa tuko tunatafutisha sisi wazalendo hatujafahamu nani aliyeripua risasi, na hiyo masasi ikaanza kulia. Ila kwa niaba ya wazalendo, yule mtu ambaye alifyatua risasi yuko anatafutiwa, ili unapaswa kujua kwamba kisha vita kuna mahakama, na kwa kufyatua risasi bila kupewa ruhusa inabidi yule mwanajeshi aweze kusamba kwa nini amefyatua risasi. Pili, kwa yule ambaye kwa governor kwa gouvernement ya Kongo, yule ambaye ameweza kuautorize wale watu kuingia kwenye udongo wa Kongo, na japo hiyo hawana identite zenye kufahamika vizuri, anapaswa naye kujieleza. Ankete zinaendelea, tujue alikuwa na nia gani, walikuja sangapi, na kwa nini hakuambia wahusika wa ulinzi kwamba kuna watu wanaingia. Hiyo ndiyo inaendelea hadi sasa, ila yale yaliyopitika, muji kwa sasa uko sawa, na tunaambia watu wa Uvira wastawi na waendeleshe maisha yao kawaida.
Na inasemekana kwamba mji na tarafa la Uvira tayari vimezingirwa na wanamgambo wa AFC M23 kuanzia kwenye milima mirefu inayoinukia mji wa Uvira, pia bondeni mwa mto Ruzizi, na hali hii inaweka woga katika raia ambao wanaishi Uvira. Unaweza kuwa na ukweli gani wa kutoa kwa raia ambao bado wanatafuta ukweli ulipo?
Unajua Uvira kuna mambo mengi adui anapitia ndani, anasema kwamba alishazingira Uvira tarafa na Uvira mjini. Acha niambie watu kwamba hizo ni hali ambazo adui huwa anatumia, hususan Rais Kagame anatumia ile hali kwa ajili ya kutafuta gisi gani ya kuumiza watu wa Uvira, na ndivyo mji wa Bukavu umeanguka, ndivyo Goma ilivyoangushwa na nafasi zingine. Ile ndio tunaita guerre numerique au guerre mediatique ambayo anatumia kwa kutia uoga katika watu, na watu wanakimbia mji, wanakimbia tarafa, na unakutana yeye anakuja kuingia pasipo vita. Acha nikwambie kwamba kuanzia tariki 15 za mwezi wa 7 2025, AFC M23 iliweza kuatake position zetu sisi wazalendo katika vijiji vine.
Kijiji cha Muganzo, Bwenda, Ruteba na Burakanyuni. Hapo tunakuwa katika groupement ya Karongo huko Nyangezi. Na ilipofika tariki bila ya hii vita ya tariki 15, ilikuwa ya watu 13 ambao wamepoteza maisha, watu wa AFC M23, na nyumba nyingi za raia zimeunguzwa na watu wa M23, na watu wengi walipoteza mali yao, walienda wakapie na wakarudia. Ilipofika tariki 4 za mwezi wa 8 wakaja tena AFC M23 kutokea Kamanyola, waka ouvrir feu ku village ya watu wa M23 waliweza kuouvrir feu village ya Bwenda na Muganzo, ambako tuko tujuru wapi Nyangezi, ambako kulikuwa tuliogota 4 blessés ya kwao na watu na wanajeshi wao 73 ambao walikufa, ambao miili zimeonekana, na kuna wengi ambao walifia mashambani wakati walikuwa wanakimbia. Hata wachunga mang'ombe leo wako wanaenda wanawagundua walisha kuoza, wanafia hapo mizoga yao. Ifofika tariki 13 tena za mwezi huu wa 8 2025, batayo mbili organique za M23 ziliingia katika kijiji cha Muhuzi. Hapo tunakuwa katika tarafa la Mwenga, wakaanza pigana Muhuzi kwa mlima ambao unaitwa Muhi. Hapo Kumuhi ni mpaka wa Uvira na Mwenga, ndiko walikuwa wanapigania. Ndio Haut Plateau ambao unasikia watu wanasema eti wanazingira. Walipigwa pale na General Ruma, walipigwa na General Foka Mike, walipigwa na General, yani wanajeshi wa wazalendo ambao wote walijiconcentrate wamsema hao watu wote wa plan walituma watu kule ambao walikuwa wanapigana na wale watu na wakawaonesha kabisa kwamba wao wanawazidi nguvu. Walikuwa wanakimbia, akaingia katika msitu wa milima mirefu, na katika msitu ule walimfuatilia risasi kwa risasi, walikuja 1800. Lakini leo tukiangalia wale ambao walitokea, sababu walikutana pale vilalo mbili, vilalo vimevunjwa na wazalendo wanawachunga, wakaingia ndani ya maji, wakaenda na mtoni Lwindi. Wakati walitembea walienda kutokea katika village ambayo inaitwa Lubumba. Hapo Lubumba leo hawawezi wakafika 300. Waliomba msaada kwa watu wa Redi Tabara ambao walikuja kuonekana hapa, unasikia maheta. Hiyo ndizo psikoze leo watu wanaingia ndani kwamba ndio wamepita fasi fulani. Uongo mtu. Hapa maheta hawa walionekana walikuwa wanakwenda ili watafutie wale wenzao njia waweze kupita, lakini haikuwezekana. Hadi saa hizi tunazungumza hapa, risasi inaendelea. Nikwambia watu wa Uvira kwamba yale yote yanapita kwenye réseaux sociaux, haya yote wanasema Uvira inazingirwa, Uvira haijazingirwa. Hayo wanazungumza eti Haut Plateau imetekwa na AFC M23. Hawapo, wako wanatandikwa na vita iko katika sekteri ya Itombwe. Sekteri ya Itombwe ndiko wanapigania. Yaani hapo tuko katika tarafa la Mwenga, sio Uvira. Na huko Mwenga wanapigwa na Uvira tena wanapigwa. Yaani wanakosa njia ya kuingia Uvira, wanakosa kutokea Mwenga. Hawana tena mahali. Imagine watu walikuja leo hawana chakula, hawana maji, hawana risasi zikiwaishia, hawana wataweza kujiravita risasi wapi? Na wanalindwa pale, wanakosa mahali pa kutokea. Yaani Uvira haijakuwa hata mara moja encerclée na AFC M23, na kamwe AFC M23 kama gisi tulivyowaahidi hawawezi wakakanyaga Uvira, na hilo wanalijua.
Kwa fursa hii, labda ujumbe wa mwisho ambao unaweza ukatoa kwa raia wa Uvira kutokana na hali ya usalama kwa jumla.
Kwa raia wa Uvira wanapaswa kwa raia wa Uvira kwanza wanapaswa kufahamu kwanza, sio raia wa Uvira tu na Kongo nzima, ya kwamba tuko sisi wenyewe tukipigana na dunia mzima.
Ndugu wazalendo.
Wakongomani, watu wa Kivu nzima tunapigana na dunia nzima, na tukiwa sisi wenyewe tuko un contre le monde, na katika nchi zote za ulimwengu ziko contre sisi, zinatupiganisha. Inabidi tukamate mambo katika mikono yetu. Kwa vijana wasimame, tupigane, tupambane. Hawa watu wana nia ya kutufukuza katika ardhi tuliyoachiwa na mababu zetu, na sisi hatuna nchi nyingine ya kuishi kama sio Kongo.
Na ndio maana inabidi kusimama mke, mume, kijana, mvulana, msichana, tupambane ajili ya nchi yetu, tutike kufa ajili ya udongo wa babu zetu walituachia, sababu katika ulimwengu mzima hatuna nafasi nyingine ya kwenda. Hilo ni la kwanza. La pili, kwa wenzangu wazalendo washika silaha kama sisi ambao wanakuwa wanalinda raia, wajue kwamba sisi tulikamata silaha kwa kulinda raia, na ile raia ndiyo sisi na sisi ndiyo ile raia, na tulichukua silaha kwa kuilinda contre ambition za agresseur, sio kwa kuja kupigana na raia yetu. Na tusidevie mission yetu yenye tunakuwa nayo ya kupambana ajili ya kutafuta amani ya nchi yetu na kupiganisha adui yoyote ambaye anatoka nje na yule adui wa ndani ambaye anataka kuharibu mingini na miji yetu. Ila tukumbuke nia yetu moja ya kukomboa ardhi yetu na kumfukuza adui katika udongo wa Kongo.
Unatazama Uvira News TV. Asante.